Kwa majina naitwa Suzana Pungu, niko Mwanza. Napenda kutoa taarifa hii kwa Peter Jenny Peter. Huyu ana business inaitwa Kimchina, iko Dar es Salaam Mikoroshini. Huyu huwa anafanya business kupitia mitandaoni, na kweli nina muda kidogo ninamuona kwenye mitandao, kwenye Instagram akifanya business bidhaa mbalimbali ikiwemo na bidhaa ya simu. Simu nilioda mwaka jana. Hii simu nilioda mwaka jana mwezi wa 11. Tangu nimeoda hiyo simu ni Samsung, ni iPhone 16 Pro Max high copy yenye macho matatu. Toka mwaka jana sijapata hiyo simu mpaka sasa, toka mwezi wa 11 mwaka jana. Na kila nikiwasiliana na ofisi ya Kimchina Business wanakuambia subiri bosi, raundi ya pili tutakutumia raundi ya pili. Sasa nimeona nitoe tangazo hili, taarifa hii kufikie wewe Jenny Peter mwenye mamlaka hapo Kimchina Business. Ndani ya wiki moja niwe nimepokea mzigo wangu wa simu iPhone 16 Pro Max yenye macho matatu pamoja na sufuria. Nilioda na sufuria silicone, sufuria tatu, sijapata toka mwaka jana mwezi wa 11. Ni simu moja tu niliyooda. Simu hiyo thamani yake pamoja na usafiri ni shilingi 323,000. Nawapa wiki moja kuanzia leo, muwe mmekwisha kutupatia mzigo, la sivyo mrudishe pesa kama ilivyo.
Naitwa Linda Innocent, niko Mwanza. Sasa kuna mzigo niliagiza tangu tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024 mpaka sasa sijapata mzigo wangu. Nimelipia gharama za usafiri, nimelipia mzigo wenyewe. Licha ya hivyo nilipia pia usafiri wa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, mpaka sasa sijapata mzigo wangu. Kila nikiwapigia simu hakuna majibu ninayopata sahihi, na nishapewa oda namba kwa muda mrefu, mpaka sasa bado sijapata mzigo wangu. Kiasi cha pesa nilicholipia mzigo wangu ni 1,128,000. Kila item niliyokuwa nalipia ilikuwa ni 98,000. Kwa hiyo 98 mara 6. Nadhani watu wengi mtaelewa ninachoongea. Kwa hiyo mpaka leo sijapata mzigo wangu. Mara ya kwanza wakati nafuatilia walisema mzigo watanitumia, nisubirie, mzigo haujafika. Mara ya pili wakasema mzigo uliofika ni mdogo sana. Mara ya tatu nikaambiwa subiri uje Ijumaa utapata mzigo. Nikatuma mtu, lakini pia hakupewa mzigo, akasema mzigo watu wa mikoani tumeshawatumia, lakini mimi sikupokea mzigo wote ule na tayari nina oda namba zao, lakini mpaka leo sijapokea mzigo. Nawapa wiki moja kampuni ya Kimchina Business au kampuni ya Kimchina Sourcing kuwasiliana na mimi ili kupata mzigo wangu, la sivyo tutachukua hatua zinazofuata.
Kwa mteja wote ambao ana changamoto, unafika ofisini unapewa suluhisho changamoto yako.
Bila shaka jina lako kwa usahihi unaitwa Kim Jenny Peter au wewe unaitwa nani?
Hilo ni jina la CEO, mimi ni customer care, napokea simu za kampuni.
Unaitwa nani?
Hapa sina utaratibu wa kutaja majina bosi wangu.
Hamna utaratibu wa kutaja majina.
Ndio.